Na tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba bado elimu ya chekechea ni changamoto kuu katika kaunti zote nchini, huku lawama kubwa ikielekezewa kuchelewa kwa utekelezwaji wa mswada na sheria zinazolinda elimu ya chekechea. Katika hafla ya uzinduzi wa takwimu za utafiti uliofanywa na shirika la Early Childhood Network katika kaunti ya Siaya, wadau walisikitishwa na kucheleweshwa kwa sheria zinazolenga maswala ya elimu ya chekechea. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa kaunti ya Siaya ilijipanga vyema katika maswala ya elimu ya chekechea, huku waziri wa elimu katika kaunti hiyo, Daktari Edgar Otumba, akilalamikia ukosefu wa pesa za kutosha.
Government. Is there a way that this process can be shortened so that we are able to get policies? For example, the integrated ECD policy, which is being reviewed and I believe is in the final stages of development, coordinated by the National Council of Children's Services, which was given a mandate by the Children's Act of 2022 last year, is at the final stage. But when did we start reviewing this? It's around 2018. Up to now, we are talking of being in the final stage. Is there a way that policy development or a policy review can take a shorter time?
We have a lot of financing challenges in terms of ECD, and that one cuts across all the counties. Like, for example, Siaya, we recently employed 654 teachers on permanent and pensionable basis. That means that we have to pay them from the exchequer, and the money is not enough, so we have to keep juggling, killing some other functions that we are able to pay our teachers on permanent and pensionable basis.